Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha Mikasa, moja kati ya program kubwa sana ambayo inatukutanisha na watu kadha wa kadha, watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, watu ambao wamekuwa wakitupa elimu, wamekuwa wakitufunza mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea hapa duniani. Ninayekuletea hii program inaitwa Shebi Alawi the Golden Boy, wengi huniita hivyo. Na leo bwana, niko na binti hapa. Dada huyu yeye alipitia mambo mengi sana, mikasa mingi sana katika maisha yake, kiasi ambacho aliwahi kutembea na baba yake hadi kuzaa naye mtoto, na baba huyo alimtaka binti huyu kimahusiano kwa ajili tu ya masharti ya mganga. Baadaye pia akatimkia nchi za Uarabuni kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, nako akakutana na visa vingi sana, manyanyaso mengi, kunyanyaswa kingono, kutakiwa na bosi na nini, vitu vingi vilitokea kule. So tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatuelezea yale yote ambayo yalimkuta ili kuweza kujifunza kwa namna moja ama nyingine ya vitu ambavyo watu wanavipitia katika maisha. Habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa, uko poa?
Kwema. Mimi niko poa.
Habari za hapa?
Nzuri.
Sasa tulizungumza kidogo nyuma ya kamera, ukawa unanielezea jinsi ambavyo alivyokuwa nini, mambo yote ambayo ulikuwa umeyapitia. Nikasema hii story kwa namna moja ama nyingine watu watajifunza sana kupitia wewe, na nikaona ni moja kati ya issue nyeti na kubwa. Wengine wanakuwa wapo wengi ambao labda wameyapitia kama wewe ama baadhi, lakini hawa wanakosa mtu wa kuwasemea. Kuna mtu mwingine sasa hivi ndo anapitia yale ambayo ulikuwa umeipitia wewe, lakini hana mtu wa kumsemea. Kwa hiyo kwanza nikupe hongera kwa kupata ujasiri wa kuweza kuwa tayari kuzungumza mambo kama haya mazito ambayo yamekukuta, lakini pia nikupe pole kwa aliyokukuta.
Asante.
Sawa. Sasa labda tungeanza maisha yalikuwa vipi kabla, mlikuwa ukiishi wapi, ukiishi na nani na nini na nini?
Nilikuwa nikiishi na mamangu na babangu Tanga.
Na mlikuwa mkiishi Tanga.
Eh.
Wewe ni mwenyeji wa Tanga.
Eh.
Tanga sehemu gani?
Korogwe.
Okay, Korogwe. Sawa sawa.
Nilipokuwa nikiishi na mamangu, maisha yalikuwa mazuri sio sana. Maana mamangu alikuwa mkulima, babangu alikuwa mkulima. Ehe. Niliishi na mama na baba na mdogo wangu wa kiume.
Baba mzazi, mama mzazi.
Eh.
Sawa.
Nilivyokuwa darasa la tatu, babangu alifariki. Babangu alipofariki, nikawa mimi na mama na mdogo wangu. Mpaka nikafika darasa la nne. Nilipofika darasa la nne, mamangu aliolewa. Aliolewa na baba mwingine.
Ambaye ni baba wa kambo.
Ambao ni baba wa kambo. Niliishi na babangu wa kambo na mamangu mzazi. Nilikuwa nikisoma kwa shida sana. Shule nilikuwa naenda, siku zingine siendi, nilikuwa sina uniform. Nilikuwa naenda shule peku, sina mfuko kama daftari, naenda tu na madaftari mkononi, kila siku nachapa shuleni nachelewa kwa hali ya ugumu wa maisha. Nilisoma hivyo kwa hali ya ugumu sana mpaka nilipofika darasa la saba. Nilipofika darasa la saba nilifanya mtihani, nikakaa nyumbani.
Wakati huo huko umebaki na mama tu na huyo mdogo wako.
Ehe. Na babangu wa kambo pia akiwepo.
Okay, hatari mama alishaolewa.
Ashaolewa tayari na babangu wa kambo.
Huko huko Tanga.
Huko huko Tanga Korogwe.
Sawa.
Nilipofanya mtihani wa darasa la saba nikasubiria matokeo nyumbani. Nikawa tu nilivyokuwa nyumbani naenda shambani kumsaidia mama kulima na kazi za nyumbani mbalimbali. Haya, nikawa namsaidia kazi za shambani na nyumbani mbalimbali. Mamangu alikuwa anapenda sana kunisihi, mwanangu fanya kazi. Wewe sasa hivi umekuwa mkubwa, mdogo wako bado mdogo sana nakutegemea wewe dada yake. Naambia sawa mama. Ananisihi kila siku. Mwanangu fanya kazi, ishi na watu vizuri. Ushakuwa mkubwa, kuna leo na kesho utaolewa au mimi nitaondoka. Siwezi kuishi na wewe siku zote. Nimeshakuzaa tu utalelewa na kila mtu. Nikamwambia sawa mama. Wakati huo nikiishi na babangu na mamangu. Maisha sio mazuri sana, ni maisha ya ugumu wa maisha. Hatuna pesa.
Matokeo yakatoka, nikawa ni mwanafunzi pia na mimi waliofaulu na mimi pia nipo. Nilifaulu. Ila kufaulu kwangu vile vile nilichelewa kwenda shuleni kutokana na hali ngumu ya maisha. Mamangu hakuniandalia uniform kwa haraka. Shuleni nimekuja kwenda form 1 nimeenda mwezi wa pili.
Kwa ajili tu ya maandalizi, yani mwezi mzima ule hukuhudhuria shule.
Kwa ajili ya maandalizi, mwezi mzima sijaingia shule. Kwa hiyo nilikuja kuanza mwezi wa pili shule. Nimeenda mwezi wa pili nimesoma, nikawa nadaiwa ada shuleni. Nilipokuwa nadaiwa ada, mamangu akaniambia atuvumilie mwalimu mpaka nikalime kibarua. Nikishalima kibarua nitapeleka pesa mwanangu, wewe nenda tu kwenda hivyo shuleni. Mimi nikaenda hivyo shuleni. Naenda, naweza nikaenda shuleni nikaenda nikakaa mpaka saa 4 nikarudishwa. Kaambiwa kamuite mzazi wako. Nikaenda nyumbani nakuta mama yuko shambani analima kibarua. Inabidi hiyo siku nipotezee siendi tena shule, nabaki nyumbani. Naanza kumsaidia tena mamangu kulima kibarua. Hivyo hivyo. Kipindi niko shuleni form 1 mwezi wa 3, mamangu akawa anaumwa. Akawa anaumwa ugonjwa wa figo. Nyumbani tuko mimi na babangu. Mamangu muda wote tayari anaumwa, yuko hospitali. Mimi sina pesa ya shule, mamangu yuko hospitali. Sasa hapo mimi nikasitisha kwenda shule, nikawa siendi shule
Kwa ajili ya kukosa pesa ama kwa ajili ya kumuuguza mama.
kwa ajili ya kukosa pesa. Shuleni nimeambiwa nisiendi hadi nipeleke ada. Na mamangu kwa anaumwa, babangu vile vile hana pesa, ni mlevi. Kila siku yetu ni kulewa. Hospitali haendi, mamangu kalazwa hospitali.
Hajali familia wala nini.
Hajali familia, mimi niko mimi na mdogo wangu tu nyumbani. Babangu kurudi kwake ni saa 5, saa 6 usiku.
Na akirudi amelewa.
Na akirudi amelewa. Haangalii mmekula hamjala, hajali mke wake yuko wapi hajui.
Baba yeye huyo alikuwa na watoto wengine, yani wa kwake yeye tofauti na watoto wa ambao wamezaa na mamako wewe.
Alikuwa na mmoja tu wa kiume.
Wote mlikuwa mkiishi hapo.
Wote tulikuwa tukiishi hapo.
Na wote alikuwa hajali huyu ni wa kwangu, huyu ni wa yule mama ni nini, wote kopo yeye akirudi amelewa tu, hajali familia kwa ujumla.
Lakini alikuwa anatupenda wote kwa ujumla kama watoto wake wote, alikuwa habagui kwenye swala hilo. Lakini alikuwa hajali familia. Ila watoto walikuwa wanawathamini.
Sawa.
Sasa mimi nikawa nalima vibarua, nilipoanza kulima vibarua, nalima vibarua shambani. Yaani vibarua vyenyewe sio pesa nyingi, pesa kidogo sana. Naweza nikalima nikapewa 5,000. 5,000 haisaidii kitu. Cha kufuata hapo nampikia mamangu chakula, mfano uji, nampikia ndizi, nampelekea hospitali. Mamangu aliumwa sana. Alikaa tu miezi 6 hapo hospitali kwa kupambana. Pia baba vile vile naye alikuwa anahangaika japo sio sana. Mamangu alifariki. Alifariki, mamangu alipofariki
Wakati huo bado uko form 1.
wakati bado niko form 1 lakini siendi shule.
Pole sana.
Asante. Mamangu alipofariki tukafanya maandalizi yote ya mazishi. Tukampumzisha mamangu, nikabaki mimi na mdogo wangu. Mdogo wangu ananiangalia mimi. Na mimi ndo ninayemwangalia mdogo wangu. Ila babangu kukicha, kila kukicha ni pombe. Maisha yake ni pombe. Mimi mpaka nifanye kazi za vibarua ndo tunakula mimi na mdogo wangu pale nyumbani. Maisha yalizidi kuwa magumu sana. Na mimi nazidi kuendelea kukua nikiwa nyumbani. Naishi na babangu kwa mtoto wa kike sio vizuri.
Kweli.
Nilipoishi na babangu, babangu kila siku akawa anazidisha ulevi sana. Akija
Weka vizuri mtandio.
nyumbani anatugombeza tu watoto wake, hana cha kuongea kingine. Anatuambia tu nyinyi mama ashafariki, mlikuwa mnaambiwa mfanye kazi, hamtaki, fanyeni hivi, hamtaki. Ndio sasa vitu kumebaki tu wawili. Mimi bado mwenyewe sina elimu, sina maisha, sina kazi. Mimi kazi yangu tu yenyewe ni pombe, maisha yangu mimi pombe, mke wangu pombe, hivyo yani.
Pombe zilizidi mara baada ya mama kufariki. Ilikuwa ni stress ama alikopo tu hana nafasi, labda mama alikuwa akimzuia?
Alikuwa anakunywa toka mwanzo lakini pia nahisi ilikuwa ni mawazo kufiwa na mke wake, ndio maana akazidisha pombe.
Kwa sasa pale ukawa unasoma soma vipi sasa wakati huo? Sasa mama mwenyewe hayupo na baba kama hivyo ulivyoniambia ni mlevi, hajali, hana nini, ilikuwaje kwaje sasa ulikuwa unasoma soma vipi pale?
Kiukweli mimi shule nilikuwa sipendi, nilikuwa nasindikiza tu wenzangu na kuvaa uniform.
Ah, yaani wewe mwenyewe binafsi tu shule ulikuwa hupendi yani.
Ehe, nilikuwa sipendi.
Kitu gani kilichokuwa kinakufanya upendi yani ufaulu ulikuwa uelewi darasani ama huna tu interest na shule?
Nilikuwa sielewi darasani, nilikuwa na mawazo mengi, kumwaza mamangu amefariki, babangu mlevi. Nikaamua niache tu shule. Nikaacha nilikuwa form 1.
Lakini vipi kuhusu labda performance yako shuleni, labda ulikuwa unafaulu vizuri ama ulikuwa ndo
Hapana.
kichwa kizito kina mambo mengi?
Kina mambo mengi, muda mchache. Kwa mimi nilivyoacha shule, nikawa nipo tu nyumbani, mimi na mdogo wangu na babangu. Nikawa tunajishughulisha tu kwenda kulima shambani ili nipate pesa. Kwa mimi naenda kulima vibarua kupata pesa. Nikipata shilingi 3,000, 5,000, naenda kufanya chakula nyumbani, mimi na baba na mdogo wangu. Baba alizidi sana kuwa mlevi na alianza kuleta mabadiliko ambayo siyaelewi katika familia. Siku nyingine anakuja kukaa pale nyumbani, mimi na baba na mdogo wangu tunaongea tu vizuri. Tunaongea tu vizuri mimi na baba. Tusije jamani, sasa hivi wanangu, jitahidi sana, angalia mambo ya vijana. Vijana wana ushawishi mwingi sana.
Anakusihi sasa binti yake wewe.
Ehe, ni sasa mimi binti yake, maana mdogo wangu bado mdogo, ana miaka 5 tu,
Yeye alikuwa wa kike ya kiume?
wa kiume.
Ah, okay.
Nikamwambia sawa baba, mimi nipo makini. Akaniambia itakuwa vizuri ukiwa makini, maana mimi sitapenda uoneshe tabia ya vijana ukiwa bado mdogo. Nikamwambia sawa. Nikaendelea kuishi na baba na mdogo wangu, lakini mdogo wangu ndo ananitegemea mimi hapa. Maana baba kiukweli sio mkaaji wa nyumbani. Ni muda akiamka tu asubuhi, yeye anaondoka, yeye na vilabu. Kurudi akiwahi sana saa 5 ndo kawahi nyumbani. Akirudi arudi na makelele. Sasa tumeishi hivyo, maisha yameenda. Tumevumilia na hali yetu. Tushaizoea nyumbani, mimi na mdogo wangu. Tukaenda, baba naye akawa na mabadiliko. Akawa siku nyingine anarudi sio mlevi. Mpaka mdogo wangu akawa ananiambia, dada, dada, baba karudi. Nikamwambia baba karudi mapema hivyo. Karudi, nikiongea na babangu tunaongea tu vizuri. Hajanywa wala nini. Mimi nikawa nasema babangu sasa hivi anabadilika, huenda kuna mtu anayeongea naye ili aishi na watoto wake vizuri nyumbani. Kweli babangu akawa anabadilika, anawahi kurudi nyumbani, akirudi kalewa sio sana, hagombi kama mwanzo. Na kuna siku mimi niliendaga shambani, nimeenda shambani kulima. Nilikaa sana huko shambani. Nilivyorudi nyumbani nakuta babangu kashapika chakula.
Ah, yaani amekuwa baba mwema hivyo. Mzuri kabisa.
Nikamkuta kashapika chakula akiwa yeye na mdogo wangu. Nilipofika shambani mimi nikawa na njaa, nikawa nawaza nikifika nyumbani nitaanza kupika. Mpaka kile chakula kiive mimi nitakuwa nishaumwa na njaa sana. Nikafika nyumbani nikakuta kuna chakula. Mdogo wangu akaniambia, dada, nenda ukale ugali. Nikamwambia nikapika. Akaniambia baba kapika leo. Nikamwambia baba yuko wapi? Yuko ndani kalala. Nikamwambia haya. Mimi nikala kile chakula pale. Nikaendelea na kazi zangu za nyumbani, nikafagia fagia ndani pale.
Ndio.
Nikapumzika, baadaye nikaosha zangu vyombo. Baadaye kwenye mida ya saa moja moja babangu alitoka. Alivyotoka kaenda huko virabuni. Karudi usiku mida saa 4. Kagonga, nikamfungulia mlango. Nilipomfungulia alirudi na soda na biskuti. Akaniambia, mwanangu, chukua hii soda na hii biskuti kula sasa hivi, mimi nimekuletea babako. Nikamwambia baba asante, ndio kwa mara ya kwanza niletee hizo zawadi. Nilivyotumia zile zawadi nikala pale, nilikaa naye sebuleni, nikamwambia naenda kulala, akaniambia sawa. Nilivyoenda kulala nikalala, baadaye akawa ananiita. Alivyoniita mimi tayari nikawa na usingizi. Nilivyokuwa na usingizi nasikia mtu ananiita, mbona kama sauti ya baba ananiita, mbona sasa hivi ni usiku? Sasa siwezi kujua ni usiku wa saa ngapi, maana mimi sina saa, hatuna saa ndani.
Ni giza tu, hamna tata. Nikasema mbona kama babangu ananiita ana shida gani? Nikatoka. Lakini nilikuwa sina kumbukumbu zaidi ya kusema kwamba eti najua kwa sababu sauti ya babangu ananiita. Ikabidi ninyanyuke niende alipokuwa ananipa, nimekuta akakaa sebuleni. Nilipomkuta akakaa sebuleni akanishika mkono. Wakati huo mimi nilifunga tu kanga yangu nimetoka kulala. Aliponishika mkono nikaona mbona babangu mbona ananishika hivi ndo hajawahi kunishika, mbona sasa hivi ndo ananishika hivi? Wakati huo tayari pia nina usingizi. Siwezi hata kujielewa kwa haraka. Na usingizi mzito na sio kawaida yangu.
Yaani usingizi huo mzito hivyo.
Lakini nina usingizi na nimechoka vile vile. Lakini tu baba tu akawa ananishika. Kuna sehemu babangu ananishika ambazo sio hataki babangu kunishika hivyo. Sio kawaida. Alivyonishika hapa tukawa tunabishana, kwani baba unafanya hivi? Ananiambia tu nyamaza, nyamaza. Sasa mimi nikawa nabishana naye. Japo vile vile nimechoka, najisikia na usingizi mzito, usingizi kama unanipitia usingizi mzito. Hivyo kilichotokea nakumbuka tu alinibeba. Nilivyobebwa sijui alinipeleka wapi. Lakini kwa wakati huo nilikuwa na usingizi mzito sana. Nilikuja kushtuka pamepambazuka kidogo, maana nilikuwa nasikia kelele za njiwa. Nimekuja kushtuka pap, namkuta babangu kalala chali la kitambi lake. Yuko uchi wa unyama na mimi nikiwa uchi.
Mkiwa mpo chumbani.
Nikiwa niko chumbani tena kwa babangu, chumbani kwa babangu. Kiukweli sikuamini kilichotokea, nilipiga kelele babangu nashangaa alishtuka, aliruka na kuniziba mdomo. Nikashindwa kupiga kelele. Wakati huo moyo wangu unaenda mbio sana, naweweseka, siamini nilichokiona mbele yangu. Alivyoniziba mdomo akaniambia nyamaza. Ukitaka ongea na mimi vizuri, nyamaza. Sasa mimi pale nikanyamaza nikawa kimya. Lakini kitu pale sikunyamaza kwa akili yangu, nilikuwa naona tu kama yani sijui nilikuwa naonaje, nilikuwa tu naona kama giza mbele yangu.
Kama kuna kitu kinakuzuia.
Kama kitu kinanizuia, natamani kuongea lakini kitu naona kama kuna giza mbele yangu.
Wakati huu baba amerelax tu kitandani yani.
Wakati huo baba na yeye ka relax lakini ana wasiwasi mdogo tu. Ehe. Nikachukua ile kanga yangu, mimi nilichokumbuka nikajifunga.
Rudishia hii nani.
Nilipojifunika ile kanga yangu ndo nilipokumbuka nimejifunika kanga yangu. Wakati huo babangu ananiambia tu fanya nini? Nyamaza na sitaki mtu yoyote ajue huko nje. Akijua mtu yoyote huko nje mimi nitakuua.
I see.
Kwa hiki kitu nilichokifanya. Akijua mtu yoyote, jirani yoyote, mimi nafanya nini? Nakuua, namfuata mamako. Sasa mimi kutokana na akili za kitoto enzi hizo, natamani kuongea vingi na babangu lakini tayari siwezi kuongea, nahisi kuna kitu ambacho kinanizuia kuongea mimi na yeye. Nilivyotoka hapo babangu alitoka akaniacha chumbani kwake. Kisha akaondoka zake. Alivyoondoka, alivyoniacha tu, mimi ndo sasa nikawa nalia pale ndani peke yangu. Nilivyokuwa nalia pale ndani peke yangu, baadaye nikaona nikatoka chumbani kwa babangu, nikaenda chumbani kwangu. Nikawa tu nalia tu mwenyewe, nalia tu mwenyewe. Mdogo wangu akawa alikuwa ashaamka muda mrefu, kumbe kaenda nje kucheza. Alivyorudi akaja kuniambia dada, dada. Nikamwambia niambie mdogo wangu. Akaniambia mimi nina njaa. Lakini akaniambia mbona dada unalia? Nikamwambia hamna. Mimi nimemkumbuka tu mama. Kwa sababu yeye ni mtoto hawezi kujua chochote, kumkumbuka mama hawezi kujua namkumbuka mama kivipi. Akaniambia mimi, yeye akawa na yeye tu analia tu, nasema yeye analia njaa. Nikamwambia ngoja nikawashe moto nikupikie uji, wakati huo tayari na maumivu kwenye sehemu zangu za siri, na maumivu makubwa sana. Natembea lakini natembea kwa shida, na maumivu makali sana. Kweli nilienda kukoka moto, nikampikia mdogo wangu uji, tukanywa uji. Mimi nikaenda kulala ndani, maana sikuweza kwenda sehemu yoyote pale. Sikuweza kwenda kufanya kazi yoyote tena, kwa mfano kama kufagia, kuosha vyombo, sikuweza hiyo siku. Nilipofika tu ule uji, tulipokunywa tu uji basi. Babangu toka alivyoondoka asubuhi alirudi nyumbani.
Usiku sana, sikumbuki ni saa ngapi.
Mm.
Na alirudi na makelele ya ulevi, kalewa sana, kaja kagonga mlango, nikaenda nikamfungulia kwa shida.
Mm.
Nilivyomfungulia kwa shida ananiambia unalialia nini wewe? Hizi ni shida zote zitaisha mwanangu. Shida zote zitaisha tu.
Wakati huo amerudi amelewa tena.
Kalewa lakini ananiambia tu shida zote zitaisha. Wote huo ni umaskini tu unamsumbua. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia utanielewa tu. Mimi nataka mimi na wewe tuongee hapa sebuleni mpaka asubuhi. Nikamwambia mimi naenda kulala, mimi naumwa. Akaniambia unaumwa nini? Unaumwa nini wewe? Mbona siku zote hujaniambia unaumwa? Nikamwambia mimi naumwa baba, naenda kulala.
Mm.
Naomba hata ukae hata lisaa lizima hapa tuongee mimi na wewe.
Mhm.
Nilivyokaa pale sebuleni, akaniambia kwa kila kitu mimi nilichokifanya haikuwa ridhaa yangu. Nikamwambia kwa nini? Wakati huo mimi sasa nikaanza kulia. Nikamwambia kwa nini ilikuwa sio ridhaa yako? Akaniambia kuna rafiki yangu tu alinishawishi hivyo.
Mm.
Akaniambia kwamba nikifanya hivyo maisha yangu yatabadilika. Kivipi yanabadilika maisha yako ukifanya hivi? Akaniambia rafiki yangu ndo kanishawishi hivyo na akaniambia nikifanya hivyo. Na akaniambia kila mwezi natakiwa nilale na wewe. Mimi sasa nikaanza kulia tena. Kwa nini?
Kwaona ni zoezi endelevu.
Yaani ni zoezi linaendelea.
Mm. Alisha. Mm.
Ni zoezi linaendelea kwamba halikatishwi.
Mm.
Ni kila mwezi anatakiwa alale na mimi. Ndo rafiki yake alivyomwambia.
Huyo rafiki yake ye ni nani sasa mpaka hadi anamwambia kitu kama hiyo?
Huo ni rafiki yake anaendaga naye kunywa pombe.
Mm. Yeye huyo rafiki yake anafanyaga hivyo na mtoto wake ama?
Ndivyo. Kwa kweli mimi sijui.
Mm.
Ila babangu ndo alikuwa ananiambia hivyo. Rafiki yake ndo kamshawishi hivyo rafiki yake.
Mhm. Mhm.
Kila mwezi anatakiwa alale na binti yake. Tena siku ya Ijumaa.
Mm. Na hiyo siku ambao alifanya hicho kitendo kwako wewe ilikuwa ni siku ya Ijumaa?
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Mm.
Lakini ilikuwa sikumbuki ni ilikuwa ni muda gani, lakini ilikuwa ni usiku wa manane.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo pale nikawa nalia tu, nikamwambia baba kwa nini unanifanyia hivi, mbona mama alivyokuwepo ulikuwa ufanye hivi?
Mm.
Akaniambia kipindi kile mwanangu nilikuwa sijakutana na huyu rafiki yangu. Laiti ningekutana na huyu rafiki yangu hata nisingemhofia mamako. Labda ningeongea naye tu angenielewa.
Sasa huyo rafiki yake amemwambia awe amemshauri hivyo awe anakutana na wewe ambaye ni binti yake kwa mwezi mara moja siku ya Ijumaa. Kwa manufaa gani? Yaani kwa sababu gani? Lengo hasa ni nini?
Lengo hasa aliniambia ataniambia, lakini sio kwa hiyo siku nilikuwa naongea naye pale.
Mm.
Alivyoongea na mimi, alivyomaliza akaniambia nenda kalale.
Mm.
Mimi nikaenda kulala. Nilivyolala, nimelala, asubuhi naamka namkuta babangu anafanya usafi huko nje. Anakatakata miti, anapunguza miti, kafanya usafi huko nje.
Mm.
Akaniambia mwanangu, leo nataka mle nini leo? Nataka niwapikie mimi baba yenu. Mdogo wangu akamjibu, mimi nataka nyama.
Mm.
Akaambia usijali mwanangu, kila kitu utakachosema nitakufanyia. Kweli siku hiyo tupikia babangu chakula kizuri, tulikula, tulifurahi.
Mm.
Wakati huo tayari na maumivu yangu vile vile.
Bado hujapona.
Bado sijapona, na mawazo na maumivu na vitu vingi kichwani nawaza.
Mawazo.
Hapa nikawa nawaza akili vitu vingi sana, kwa sababu nikawa nafikiria ameniambia vitu vingi na kwa kila mwezi tufanye mara moja, inawezekanaje?
Mm. Mm.
Mimi nitaweza?
Mhm.
Maisha ndo yakaendelea hivyo. Tukakaa. Ilivyofika, nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi.
Mm.
Alhamisi ndo nikasema mbona leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa. Na babangu aliniambiaga hivi na hivi. Itakuwaje?
Mm.